Bwana, bado tuko nje ya dimba la KMC Complex. Tuko na Dr. Mohamed, Dr. Mo. Eh bwana. Haya sasa umaarufu.
Niambie.
Shwari.
Shwari mzima.
Mama anaenda.
Uko poa?
Naona uko na ndugu yako sana.
Huyu Samu katoka South Africa, ndugu yangu. Ni mwenyekiti wa tawi la Simba Johannesburg, South Africa.
Sawa.
Amepanda ndege amekuja kuangalia Simba yake.
Leo.
Mchezo wa kwanza Simba dhidi ya KMC.
Eh bwana.
Simba dhidi ya Tabora United.
Dhidi ya Tabora. Eh bwana, Dokta. Kampeni leo ndo mnaianza rasmi kwenda kutafuta ubingwa wa 24 2025. Simba dhidi ya Tabora. Tuambie kwa data ambazo unazo na watazamaji ambao wanakufuatilia wanazipenda data zako, tuambie utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ni mchezo mgumu, sio mwepesi kama vipi wengi ambavyo wanadai. Ukiangalia Tabora United pamoja na kwamba hawakuweka pre-season, hawakufanya pre-season nzuri, pamoja na kwamba kocha wao amechelewa pia kujoin, pamoja na kwamba wachezaji wao ambao walikuwa muhimu sana kwenye timu wameweza kuwatoa, maanake kuwauza, akiwepo wakina Najim Musa, unazungumzia Marundi pamoja na wengineo, wameweza kuwatia, lakini bado unastiki kwenye professionalism kwamba mpira ni dakika 90.
Yes.
Though tunajua kwamba on paper Simba na Tabora lazima utaipa Simba Sports Club, maana yake privilege ni Simba Sports Club kushinda mchezo, maana yake Simba lazima itashinda against Tabora, maana yake kuna relation, kuna zile percentage, maana yake kuna 100% mimi nitampa Simba 80%, Tabora 20% on paper. Lakini kuzungumzia tactical ndani ya uwanja, nini kifanyike au Simba anatakiwa kuja na approach gani ili waweze kushinda mchezo, mimi kwangu mwalimu anatakiwa pale kikosi cha kwanza. Yes, kikosi ambacho ni mguu wa shingo mguu wa roho. Yes, kikienda na mfumo wa 4-2-3-1 kwenye eneo la uwanja. Yes, 4-2-3-1. Nyuma akianza Musa Kamara, namba 2 Kevin Kijili, 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior, center back wawili Shemaroni pamoja na kakake Chamou Karaboue, then kiungo cha chini. Mimi leo kwenye kiungo cha chini nataka mwalimu aanze na wazao, ampange Yusuf Kagoma pamoja na Awesu Ari Awesu kwenye kiungo cha chini. Kiungo cha juu acheze na Dibla Fernandez Mavambo kwenye eneo la 10 kwenye koteti. Then kulia acheze na Jean Charles Ahoua, kushoto acheze na mtu mmoja anaitwa Joshua Mutale, na eneo la mwisho acheze na Steven Desse Mukwala, striker la mali, striker ball. Kwenye mfumo huo ninahisi kabisa Simba inaweza ikafanya vizuri leo na tukapata matokeo ambayo ni bora sana.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo umewafuatilia Simba Sport timu yako, michezo mitatu umewashuhudia, aina ya pressure ambayo inapatikana kwenye ligi yetu, pasi na shaka wewe ni shahidi. Unahisi leo wachezaji wataingia na hofu ama watakuwa na morali zaidi kuelekea mchezo wa leo?
Mambo yangu hayo. Sasa.
Simba pale moja na Simba.
Oh. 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 Oh.
Na nyumbani
Oh. Bwana, hicho Kiuruguay hicho.
kinapatikana Simba.
Kiuruguay. Bwana leo swali lako umesema.
Nakuulizaje? Kulingana na jinsi ambavyo umewatizama Simba michezo mitatu nyuma, kama vile Tabora tujapata kuwaona, ila tumesikia namna ambavyo wamesajili. Unahisi leo kuna namna ambavyo wachezaji wa Simba wataingia na pressure ama morali ya kupambana?
Hakuna pressure yote kwa timu kubwa kama ya Simba. Pre-season bora ambayo tumefanya. Simba sasa sio timu ya kucheza na pressure. Opponent kama Tabora ni opponent wa kawaida, ila tunamheshimu kwa sababu ipo ligi kuu. Tupo naye ligi moja. Simba haina wachezaji ambao wana hiyo tunasema ni wachezaji ambao wana tabia ya kuwa na pressure au hofu ya mchezo. Hapana. Hakuna pressure. Ukisha kuwa bora hauwezi kuwa na pressure. Ni sawa ukifanya maandalizi mazuri ya chumba cha mtihani. Hauna haja ya kuogofya wala mikono kujaa jasho. Wewe kwa sababu unajua ikija physics and chemistry na mathematics unaua, ikija biology unakamua kwa sababu umejiandaa vizuri. Simba tuko vizuri, tuna kosi bora, tumejiandaa vyema. Kwa hiyo tunajua kwamba wachezaji wetu hawezi kuwa na pressure leo kuikabili Tabora United. Isipokuwa watakuwa na kiu na shauku ya kutaka kushinda mchezo kwa mabao mengi. Hilo ndio ambalo naliona. Yes, kwa sababu tu yes, mwalimu ameshawaambia kwamba wafunge magoli mengi kadri wanavyoweza ili mwisho wa siku, mwisho wa ligi ikitokea ligi inaamuliwa kwa mabao, basi Simba Sports Club tuna mabao mengi ambayo yatatufanya tuwe mabingwa wa ligi kuu NBC Tanzania bara.
Kuwafunga magoli mengi. Unahisi leo striker Leonel Ateba anaweza kaanza? Akachukua dakika 90.
Anaweza akaanza kutokana na mwalimu akamwamua, akimwona bora anafaa kuanza, aanze atupe raha. Sisi tunakuja kuburudika sisi.
Leo
Ndio maisha yetu kuburudika haya.
Yes, yakawa kama msimu ulioisha.
Ndio maisha yetu sisi haya. Tumekuwa kuburudika. Leonel Ateba ni mchezaji mzuri, mshambuliaji mzuri. Akianza leo wao tunampongeza. Mwalimu tukimpanga, sisi tunataka tumuone kuanzia leo.
Sawa sawa. Bwana, tusubiri dakika 90 tuzungumze na ndugu yako.
Mwenyekiti wa